Vijana si wazuri huko ndani, kaa rada na hizi.
Si ndio nimekuambia.
Enda upige ngoma huko. Unasikia maneno? Baba yako ni nani? Line tatu.
Wacha tupange kama kiti iko. Kama hakuna tutafute tu mahali ya kukaa.
The other side. Twende pande ile. Iko viti pande ile.
Kuna viti huko.
Wacha nimpe Biblia yake. Mahali mimi ndio ule Yesu wako.
Hakuna mahali ya kukaa.
Katika kiwanja hii, wewe Mungu, kila mmoja amekanyaga kiwanja hii, Baba wetu na umbariki kila mmoja Baba amekanyaga hapa Baba, wacha awe mnyenyekevu kwa ajili ya mkutano wa leo, na katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tupate Mama Ela atupatie nyimbo tatu kwa ufupi. Then.
Haleluya. Ndayanza kwemba chinyimbo chokhwichominya Yesu lira lilyene linoru iramera kosi. Oh Yesu yanza, oh Yesu nguyanza, oh Yesu yanza, sikira wanyanza osuya yoyo cherum ubiri bebe olamizwa siano
Kwa kukuja wetu wa Israeli. Ndio tunasema asante, Mwenyezi Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Wacha nilete, kwa sababu tumeintroduce viongozi wote, wacha nilete Bishop Harun Leluma uchukulie hapo, alafu tutaendelea. Kwa majina ni Sam Owak, nikiwa secretary Nairobi County. Mungu awabariki.
Kwa majina ni Ananda Philemon, Secretary Nairobi.
Amen. Bwana asifiwe. Prime Cabinet Secretary, viongozi wetu wa siasa, maaskofu wetu, Askofu Mkuu Profesa John Mweresa Kivuli, Mama Gladys, kuna Askofu Kirakwa, kuna Archbishop Sindani, kuna Chief Priest Busiza, kuna Archbishop Jadiva. Watakuja watawasalimia.
Served Cabinet Minister na wengine wote ambao mko hapa, na wakaribisha na wasalimu hamjambo. Bwana asifiwe. Kwa ajili, where is the other mic? Okay, sawa, thank you. Kama bado naangalia mic nyingine, nitaendelea tu moja kwa moja. Iko sawa. Nataka tuangalie, nitumie Kiingereza ama Kiswahili? Kiswahili? Okay, thank you. Cabinet Secretary anasema nichanganye. Sawa. Ujumbe wangu siku ya leo ni mfupi tu kuhusu amani ambayo kila mtu ako nayo, na neno langu litatoka katika kitabu, nataka mfunue pamoja nami kwa sababu sitachukua muda mrefu. Waisraeli wanajulikana kuchukua masaa kuhubiri, lakini nitapunguza muda huo. Wale ambao mtapata Roho Mtakatifu muendelee, na wale ambao mtapata tutaendelea kanisani. Every person needs to have self-examination. And before I continue, Mzee Agutu, kuja niombee nitoe neno kwa muda mfupi tu, siende maombi ya kesho saa hii tu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wewe ndiyo Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Wakati hii wewe ni Mungu wa Baba Daudi Paulo pamoja na Mama Rebeka. Saisi ni Profesa John Mweresa Kivuli wa pili, anasimama kwa umati huu siku ya leo. Patia neno kutoka kwako, si yake, ni yako, kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu.
Thank you. Bwana Cabinet Secretary, Africanism never played a very important role in this country. My grandfather, the first founder of this church, together with the founding president, they invented the flag of this country from African Islamic Church, which was founded in 1932. And so they were great friends. They learned together at Jeans Kabeta. And the first constitution of this country, it was blessed by the founder of African Islamic Church. In 2010, I am the one who blessed this constitution at KICC. After many, many bishops ran away, shied away from this constitution, the church stood with this country and we prayed for this constitution that we are now enjoying. But for a long time we have been sidelined, but that's no problem. There's always a time for everything. A time will come when we'll shine. I want to congratulate all the members of the church, African Church, though we have had so many splinter groups, but I'm glad today is the day the Lord has made for us to be together. And so we need to continue fostering this unity together. And I welcome all my brothers who are here. You are welcome. Join me today to listen to the word. Members of the church who are here, I want to say thank you very much for coming. We had a short notice of only 2 days. I wish you had given us a month so that our 4 million members would be here. But But now, since we are representing them, I'm very sure wherever they are, they are watching and they are joining us. I want us to say that we want to say we support this government so much. We support the president, we support you. And if you have had any member of African Church maybe opposing the government, that's a personal decision. But we have never been known to be people who disobey governments that are in place. Na kwa wananchi ambao mmefika, nataka kuwashukuru. Labda hii ni ibada yenu ya kwanza kuhudhuria ya African Union Church. Nataka mnipe tu muda mfupi sasa tuangalie Mungu anasemaje kuhusu neno lake. Nataka tusome kitabu cha Yohana 14 mstari wa 27. Na I will be comparing notes the Philippians chapter 4 verse 7, ambayo sasa they talk about the peace that surpasses everything. You allow me to read my text so that I cannot take much more longer time. My topic is about facing circumstances with courage. We face circumstances with courage. All of us, there are moments we are worried. Even some people are worried about this meeting. Who is going to preach? Who is going to pray? Who is going to be what? But I thank God, God who is in charge of everything at every time, has taken control of this service. And we want to give ample time for the cabinet secretary to be able to address other people too. Peace I leave unto with you. This is what Jesus said in John chapter 14, verse 27. Peace I leave with you, my peace I give you. I do not give to you as the world gives. Do not be worried, and let your hearts not be troubled, and do not be afraid. I'm going to pick words like troubled and being afraid. Each one woke up today, but our expectations about the unknown lingered in our minds, and they always linger in our minds on a daily basis. Whenever we are faced with challenges, we know any step or move could change our lives on a temporary or permanent basis. Fear isn't always logical. If fear was logical, assurances from well-meaning friends would always bring us peace and comfort as we wait for unexpected answers to our questions. We can be comforted by people to calm down, but deep in our hearts, we know there is no promise life will be free from trouble. No matter how wealthy we are, no matter how educated we are, no matter how religious we are, and above all, no matter how healthy we are. Some of us are currently troubled because we are in trouble. Thank you. Continue. Thank you. So, utanisaidia ma? Thank you. So, what I was saying about facing circumstances with courage.
Kukabiliana na maneno kwa ushujaa.
All of us have problems.
Sisi zote tuna shida.
Some of us are sick.
Sisi wengine ni wagonjwa,
Some of us are worried about tomorrow.
wengine tuna wasiwasi ya kesho.
But I want to tell you, each one of us has a way of calming himself to have peace.
Nataka nikuambie kila mmoja wetu ana njia ya kutuliza na kuleta amani kwake.
Some of us have some sticks in our pockets that make us have peace.
Watu wengine wana vijiti vinawasaidia kuwa na amani.
Some of us have some shrines, they go and visit them so that they can be peaceful.
Wengine wana madhabahu, lazima waende, kwa hiyo ndio kuwe na amani.
Some of us confide in their friends who give them peace Who give them advice for peaceful continuation.
Wengine ili wapata amani wanaegemea kwa marafiki zao.
No matter how wealthy you are,
Haijalishi jinsi ulivyo tajiri,
no matter how healthy you think you are,
haijalishi maana una afya kiasi gani,
no matter how educated you are,
haijalishi umesoma kiasi gani,
no matter how rich you think you are,
haijalishi una mali kiasi gani,
there are moments that you will lack peace within you.
wakati utakosa amani ndani yako,
There are moments that you'll be shaken because of the circumstances surrounding you.
kuna wakati utatingisika kwa ajili ya mazingira karibu na wewe.
But today I want to bring you someone who knows about troubles and peace.
Lakini leo nakuletea mtu ambaye anajua shida na amani.
He was troubled, but he also kept calm during when he was going through issues.
Alitaabishwa lakini alibaki mtulivu hata alipopitia ugumu huu.
If you are here and you have no problem,
Kama uko hapa na huna shida, nataka nikushukuru.
I want to thank you. And may God be glorified because you are at peace.
Na huyu Mungu atukuzwe kwa sababu una amani,
Because you have everything in order.
kwa sababu una kila kitu pamoja nawe.
But if you are here and you are being troubled by anything, small or big,
Lakini ukiwa hapa na unahangaishwa na jambo dogo ama
this message is for you.
sasa ujumbe huu,
Whichever profession you belong to,
hata kama una taaluma aina gani,
today I want to inform you
leo nataka ni
that your peace can never give you, your peace can never give you the true peace.
kwamba amani yako haiwezi kuwa amani ya kweli.
But today we want to look at one who is called Jesus.
Lakini leo tunaangalia mmoja anaitwa
The one who was troubled and the one who also has peace.
mmoja aliyeteswa, na huyo pia alikuwa mwenye amani.
So when we talk about having peace,
Tunapoongea kuhusu kuwa na amani,
we need to understand that each one of us is troubled in one way or another.
yafaa tuelewe kila mmoja wetu anateseka kwa njia moja ama nyingine.
Some of us today, they are just coming out from troubles.
Wengine wetu tuko hapa kutoka kwa shida hivi sasa.
Some of us today, they'll be entering into some troubles.
Watu wengine hata asubuhi ya leo na leo wameingia wako nayo.
Some of us, the trouble is waiting for them around the corner.
Wengine shida inawangoja,
And some of us are now expecting trouble from anywhere.
na wengine tunatarajia matatizo kutoka mahali popote.
At a time when you are troubled,
Wakati unateseka,
you can consult many people to support you and help you.
unaweza shauriana na watu wengi wakusaidie.
Your friends can tell you this is a small thing.
Rafiki wanaweza kuambia jambo ni dogo.
Your friends can take you for outing.
Marafiki zako wanaweza kupeleka mahali upumzike.
Some of them can give you money.
Wengine wao wanaweza kukupa fedha.
But whatever your friends tell you,
Chochote rafiki amekwambia
it cannot give you total peace.
haiwezi kupea amani thabiti.
And so we try to find peace from our own parts.
Hivyo tunaanza kujitafutia amani kwa njia mbadala,
But our own parts cannot give us the true peace.
lakini njia zetu haziwezi kutupa amani.
But somehow, even if our friends tell us to keep quiet,
Hata hivyo, hata marafiki zetu wakituambia tuvumilie, tunyamaze,
even when we know our troubles will not be permanent,
na hata tukichukua shida zetu sio za kudumu,
we will always be troubled.
tutaendelea kuwa kati ya dhiki,
And it will always not be easy to relinquish the issues we are going through.
na haitakuwa rahisi sisi kuachilia machungu tunapitia.
We try all ineffective methods to cool ourselves,
Tunajaribu njia nyingi za mikato ili kujituliza, kupata amani,
to find peace, but we do not have peace.
lakini hatupati hiyo amani.
In this country, we are going in so many good ways in the right direction.
Katika nchi hii tunaelekea katika hali hii,
But no matter what the government does,
na hata hivyo chochote serikali inafanya,
there are people who will always not be comfortable with the system.
kuna watu bado hawata,
And that happens in every family.
na hiyo inafanyika kila
As a parent, you can do whatever you want
mzazi. Unaweza fanya chochote,
and to assist all your children the much you can.
usaidie watoto wako, unaweza,
There will always be errant children in our families,
lakini watoto watu watapatikana tu
but they will always remain our children.
na watabaki tu watoto wako.
So even this government, I want to assure you, the cabinet secretary,
Na hata serikali nataka nikuhakikishie, waziri mkuu,
there are those you think are against you,
kuna watu mnafikiria wako kinyume na wewe,
and there are those that think they are against you.
na kuna wale wanafikiria kinyume na nyinyi.
But as a government, we want to pray for you to continue accommodating all of us.
Kama serikali tunataka tuwaombee ili wote,
And God will be able to help us go through.
Na Mungu atatusaidia tufaulu.
I want to invite all Kenyans
Nataka niite Wakenya wenzangu hapa
to examine themselves
wajiangalie wenyewe kama mtu binafsi, jichunguze kibinafsi.
as individuals. Examine yourself. The troubles you are carrying, are they your own or they are your friends' troubles?
Matatizo unabeba ni yako,
Sometimes you might find that the troubles you are carrying do not belong to you.
wakati mwingine shida unabeba sio zako.
But I want to address troubles that belong to you,
Nataka nikuone kwamba, nataka niongelee juu shida zinakuhusu, ndio ukiwa hapa
so that you, when you are here, be able to leave the trouble that belong to others for them to carry the troubles themselves.
ili uachie wenye shida zao.
Even Jesus said, take your cross and follow me.
Yesu akasema chukua msalaba wako unifuate.
He does not say you carry someone's cross and follow him.
Hakusema ubebe yako na rafiki yako.
So I want to ask each one who is here, each member,
Nataka nihimize kila mmoja aliye hapa, amani naleta kwenu
the peace I want to bring to you, you need to surrender the troubles you have today
mpaka uachilie shida ulizo nazo leo na achana nazo kabisa.
and let them be. In my personal life with Christ, I have learned a lot of things.
Kwa safari yangu na Kristo nimesoma mambo mengi,
I have also learned just to hold on to my own issues.
nimejifunza kupambana na hali yangu tu.
I have tried to have my peace on my courage,
Nimepata amani kupitia ushujaa wangu binafsi,
using my own strength and education.
nikitumia elimu yangu na nguvu zangu,
But I have never succeeded when testing came about.
na sitafaulu sawasawa jinsi mitihani ilivyokuja.
When a test comes on my peace,
Wakati mtihani unajaribu imani yake, nimeanguka wakati mwingine,
I've always failed. But when I try to follow Jesus' peace,
lakini nikifuata ile amani ya Yesu
I found some solace in my heart.
napata tumaini katika moyo tena.
My peace is so weak without Jesus.
Imani yangu ni dhaifu bila Yesu.
Your peace is weak without Jesus.
Amani yako ni dhaifu bila Yesu.
The foundation of this country will not have peace without Jesus.
Na msingi wa Injili hauwezi kuwa na amani bila Yesu,
Because Jesus is the one who has peace.
kwa sababu Yesu ndio mfalme wa amani.
And he says that we, in this book that we, in the Bible, that my peace I give you.
Anasema amani yangu nawapeni ninyi.
So he's giving you his peace.
Anakupa amani yake,
And if he's giving us his peace, we need now to allow our troubles to be taken away.
na kama anatupa amani yake, tunastahili kuruhusu shida zetu ziondoke.
And so my peace as an individual has always been interrupted
Imani yangu kama mtu binafsi imeathirika kwa njia moja nyingine,
by another little voice which tells me, will you really manage?
kwa ajili ya sauti ndogo tu ambayo inaniambia kweli utaweza,
Are your friends telling you the truth?
na kweli imani yako inakuambia ukweli, utafika hapo kweli?
Will you really reach there? Yes.
Ndio.
If I don't belong and I don't trust in Jesus, those small voices will continue disrupting my peace.
Nisipoamini na kuwa wa Yesu, sauti hizo ndogo zitazidi kunyang'anya amani yako,
But if I give Jesus my troubles, then the peace that I will have is a new peace that belongs on the foundation that Jesus laid.
lakini kipa Yesu shida zangu, na ile imani itakuwa nayo itakuwa ya kudumu, ambayo ina msingi Yesu ameweka.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So today I want to introduce you to a new peace
Leo hii nakuwasilisha kwa amani mpya ambayo Yesu ametupatia.
that Jesus is giving us. There's a time to be born physically, and there's a time to be born spiritually.
Kuna wakati wa kuzaliwa kimwili na kuna wakati wa kuzaliwa kiroho.
There's a time to live physically, and there's a time to live spiritually.
Kuna wakati wa kuishi kimwili, kuna wakati wa kuishi kiroho.
There's a time to die physically, and there's a time to die spiritually.
Kuna wakati wa kufa kimwili na kuna wakati wa kufa kiroho.
There's a time for everything.
Kuna wakati wa kila mara.
Ecclesiastes chapter 3 verse 1 continues to say there's a time for everything under the earth.
Mhubiri 3:1 anasema kuna kusudi ya kila jambo na majira yake duniani.
Solomon, who tried everything, also tells us that when you are in this world, whatever we do is like following a wind.
Solomon anasema amejaribu vitu vyote, lakini dunia hii ukikimbia usipochunga ni kama kufukuza upepo.
My friends, whatever you are leaking every morning to give you peace cannot give you the peace Jesus gives.
Vitu naamini vinakupa amani kila asubuhi, haviwezi kukupa amani.
But today, I want to call upon members of African Israel Church.
Lakini leo nataka niite waumini wetu wa African Israel United Church.
This should not be a cosmetic rally here.
Hii haiwezi kuwa tu mkutano wa mapambo.
Let each one follow Jesus.
Acha kila mmoja amfuate Yesu
And let Jesus have peace with his heart.
na akubali Yesu aweke amani moyoni mwako.
And so as I want to conclude, I just have a few points to make.
Ninapoendelea kumaliza, nina mambo machache ya kumalizia.
There's no meaningful peace.
Hakuna amani ya kudumu
No matter how long we try to smile,
hata ukijaribu kucheka na una shida,
no matter how better we think we are,
hata jinsi unavyodhani unajua mambo mengi,
worries will continue to dominate our world
hofu itazidi kutanda katika dunia hii
if we do not have Jesus in our lives.
kama Yesu hayuko maishani mwetu.
So I'm offering you a chance that you have the kind of peace that Jesus offers us freely.
Sasa nakupatia nafasi ya ile imani ambayo Yesu ametuachilia,
His peace will silence the unknown small voices coming to us.
na ile amani itanyamazisha sauti zingine za kigeni zote.
The peace of Jesus will silence the small voices that are unknown.
Amani ya Yesu itanyamazisha sauti zote zile unajua.
It will tell us what exactly peace is.
Siku hizi
I no longer get confused of what I want to do.
sichanganyikiwi tena na chochote nataka kufanya.
Whatever that comes daily, I know Jesus will give me peace to go through any circumstance.
Ile inakuja kila siku. Najua Yesu atanipa amani kupitia hali yote.
When I was invited to this meeting 2 days ago, I did not know who planned it.
Nilipoitwa mkutano huu siku mbili zilizopita, sikujua nani alipanga mkutano huu.
But I want to thank the managers and those who planned.
Nataka nishukuru wote walipanga mkutano huu.
Though you had not offered me the opportunity,
Na hata kama Mungu amenipa nafasi, lakini Mungu amenipa nafasi hii.
but God offered it. And God has a say.
Na Mungu ana sauti juu yetu.
And I want to believe that God who used you will also use you to unite this church.
Nataka niamini Mungu aliyekutumia atakutumia kuunganisha hili kanisa.
Not just going to the government, but also to come back home and serve the Christ that we are serving.
Sio tu kwa serikali, na pia kurudi nyumbani na tuanze kuendelea na Yesu tuliyekuwa mhudumia.
And when we have Christ, the way we were singing here, I saw Christ standing with us.
Na tukiwa na Yesu, vile tumekuwa tukiimba hapa, niliona Yesu akisimama nasi na hakuna mtu alikuwa na hofu.
And nobody was worried. We sang together.
Tuliimba pamoja, tulicheza pamoja, tulipiga ngoma pamoja.
We danced together. We beat drum together. Hallelujah.
Haleluya, amen.
Hallelujah. That's the kind of peace that we need to have.
Na hiyo ndio amani tunataka kuwa nayo.
And so I want to confidently tell you that Jesus Christ, above everything that I know, the peace of Jesus Christ will be with you today.
Nataka kwa ushujaa nikwambie, Yesu Kristo juu ya yote ambayo unajua, amani ya Yesu itakuwa na wewe leo,
And whenever you face any circumstance, He will take your worries, He will take your concerns, and you will be having no false, false promises.
na popote ukiona changamoto, atachukua wasiwasi zako, atachukua hisia zako, na hutakuwa na ahadi za uongo tena.
But whenever problems come, they will come, but they will not dominate your life.
Na shida zikikuja, zitakuja tu, hazitatawala maisha yako.
And I want to say, may God, who has started this good work in us,
Nataka sema Mungu huyu ambaye ameanza kazi nzuri katikati yetu ataendelea.
will continue. There's always a beginning and an end.
Na kuna kwanga na mwanzo na mwisho,
And there's always a time for everything.
na kuna wakati wa kila majira, kila wakati.
May God help you.
Mungu atubariki.
All of us who are troubled,
Wale wote mmehangaika, na kutoka leo kwamba Yesu Kristo atakupa amani yake kwa jina la Yesu.
that from today, that Jesus Christ will give you his peace. Be blessed.
Mtu wa Mungu, weka mikono pamoja. Wapi makofi kwa Yesu? Wapi makofi kwa Yesu? Simama hata useme ye. Amen.
Wacha tupate maombi kwa Injili.
Watu wa Mungu, tungesikia injili, ningeomba tusimame. Nataka niite mzee wetu Petro, nimemuona hapa. Aje. Watu simama mahali huko. Tangu siku ile aliponijia akae moyoni mwangu, mimi sina shaka kamwe, kwa sababu yeye Yesu yu nami moyoni mwangu. Haleluya, amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu. Mimi sina shaka kamwe, kwa sababu yeye
Tuamini kwa maombi kila moja. Ewe Jehova Mwenyezi Mungu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulitupatia neno kutoka kule kwako juu mbinguni, Kuletea kupitia kwa mteule ambaye Profesa John Mweresa Kivuli wa pili. Asante Bwana Yesu, neno ambaye alipatia kila mmoja aingie mpaka ndani ya moyo yake, kila mmoja apate kubadilika, kwa sababu Kenya hii sisi nataka nchi iwe na amani. Amani ndio nguvu yako katika dunia nzima. Asante Bwana Yesu, mkutano hii naweka kwa mkononi mwako. Wale watumishi wa serikali wanakuja kuzungumza amani kuwa katika kiwanja hiki, kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amen. Tuketi chini.
Haleluya, haleluya. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Wewe.
Secretary, ukisimama 2022 utakuwa mbele, kwa sababu hii kanisa tukiwa sauti moja, ushirika mmoja, imani moja, tunaweza kufanya kitu.
Kiongozi moja.
Lastly,
Kiongozi moja.
watu wa Mungu, unaweza kuwa na amani au ukose amani. Lazimisha maisha yako uwe na amani, ili tukifanya chochote tufaulu. Mungu awabariki. Naitwa Chediba Archbishop.
Bwana asifiwe tena. Wana wa Daudi mlembe. Mlembe Israeli. Mlembe wana wa Profesa. Mlembe mlembe. Wana Kenya mlembe. Langu nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu na saa kama hii. Kila mkuu ametengeneza, hatuwezi tawanisha. Kwa hivyo tuko pamoja watoto wa Israeli, na mimi ndio mama wenyu wa Israeli. Nimewalea wote. Asanteni, mbarikiwe. Kwa majina na title Dr. Gladys Mweresa, mimi ndio mama wenyu kwa Israeli. Mbarikiwe.
Kila mtu ana kipawa chake, mimi siwezi mambo yake hayo. Ila naenda polepole nikiwa na wanasiasa. Bwana asifiwe. Asante sana Bishop Liluma for being very, very exact. Nataka kuingiza program hii kwa watu wa serikali. Ningeomba sasa msimame tuombe, wachukue usukani. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu kwa kila kitu ambacho kimetendeka hapa. Tumemaliza ukurasa wa kanisa, sasa tunawachilia mkutano na ibada na kila kitu ambacho kimebaki kwa mkono wa serikali. Mungu wa Israeli uishie milele. Nataka kuweka rais wa nchi hii mkononi mwako, Daktari Samoei, ili aweze kubarikiwa. Pia naweka mtumishi ambaye amekuja hapa ambaye ni Musalia Mudavadi, Cabinet Secretary, pia na mtumishi wako ambaye yuko hapa Alada, ili uweze kuwabariki. Baba, kuna watu wengi ambao wako hapa, hata viongozi wa serikali na vitengo mbalimbali, pia na wakabidhi mkononi mwako ukaweze kuwabariki. Pia wote ambao wamefika hapa, wadogo kwa wakubwa, wana wa Israeli wote ambao wako hapa, na wakabidhi mkononi mwako. Nataka kukemea mapepo ambayo anaweza kuwa kwa kiwanja hii kwa jina la Yesu atakushindwa. Nguvu za kuzimu na utata ambao unaweza kuleta na ulete vurugu katika mkutano huu, na kataa kwa jina la Yesu aweze kuondolewa. Baba, naombea Wakenya wote wa tabaka mbalimbali wabarikiwe na nchi hii ibarikiwe, na Kristo chukua ushukani ukaongoze nchi hii kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Mungu awabariki sana. Na nawakaribisha yule ni mwakilishi wa serikali ambaye anaweza kuja kuchukua nafasi.
Asante. Our Prime CS Mheshimiwa Musalia Mudavadi, mbunge wetu wa mmoja wa wale wabunge wetu Nairobi, Mheshimiwa Aladwa, MCAs wote wako hapa wakiongozwa na MCA Malea Hamisi wa Kangemi, viongozi wa county government ikiwemo mawaziri ambao wako hapa CECs, viongozi wenzangu wa serikali, MCAs, waumini na viongozi wa ibada ya kanisa la Israel Nineve, ningependa kuwasalimu kwa jina la Bwana Yesu yetu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mlembe Omwami Itomibwe. Kwa majina naitwa Mayabi Buxton, ndiye Deputy County Commissioner wa hapa Westlands. Ningependa kumkaribisha our Chief Cabinet Secretary kwetu hapa Westlands kwa niaba ya Regional Commissioner wetu na County Commissioner wetu ambao hawakuweza kufika leo. Hapa Westlands ni mahali salama. Hapa Westlands tunashirikiana na viongozi kuhakikisha tunakaa kwa amani na utulivu. Yangu ni kuwashukuru kanisa kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha tuko na amani na mipango yote ya serikali inaendelea kwa amani na utulivu. Nafasi hii ningependa kuwakaribisha viongozi wetu wa kisiasa waweze kuwasalamia kwa muda mchache ili our CS has another function ambaye ni mkutano na viongozi mbalimbali hapa Nairobi. Ningependa wale ambao nitaita waje tu kwa uchache. MCA Hamisi, ningependa kukaribisha MCA Hamisi, karibu.
Bwana asifiwe. Wacha nione Waisraeli, hii ni siku yenu kabisa. Twaomba baraka, sisi twaomba baraka, sisi twaomba baraka, Baba twaomba baraka. Wapi makofi Israeli? Changamka, changamka. Oh, twaomba baraka, Kanisa letu kuu la Israel in Heaven.
Okay, turudi. Press, tusonge nyuma kidogo. Turudi tafadhali. Mzee wangu, turudi tafadhali.
Leo tumekuja wakati Prime Cabinet Secretary aliniuliza ni kanisa gani tutaomba.
Okay, tupee hao wengine nayo wajaribu kujitafutia.
Mimi ndo nilipropose, nikamwambia kuna kanisa zetu ndogo ndogo ambazo watu wamezidharau, hawaoni kama za maana. Tuanze na African Israel Church in Heaven. Na nashukuru sana viongozi wote tulikuwa nao kwa kamati, tuliwaambia wote wakuje, mabishopu wao wote wako hapa. Tunasema asante kwa Mungu, mmefanya kazi yetu rahisi na Mungu awabariki. Askofu wetu mkuu na mama, Mungu awabariki. Tunataka amani kwa Israeli. Wangapi wanataka amani kwa Israeli? Mimi nimemwomba our Prime Cabinet Secretary akubali arudishe hii kanisa pamoja. Tulikuwa na hii shida kwa PAG, PAG walimaliza wako moja. Na hii Israel tumeona mambo mengi imepita. Hata sasa nimefurahi nilipoona mwenye Bishop Chadiva na mwenzake Weresa wakikumbatiana. Hiyo ndio amani tunataka. Na wale viongozi wengine, wacha Mungu atende kwa imani yake. Nashukuru ile mahubiri imepita, tumeletewa mahubiri mazuri, na nyinyi wana Israeli, hii ni kanisa tunawadhamini hapa Nairobi. Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, nataka iwe clear ya kwamba Waluhya wamewachwa katika maendeleo ya Nairobi, na Nairobi Waluhya tuko zaidi ya milioni 1, na hatuna mtu wa kukimbilia hapa Nairobi kutusaidia. Viongozi wote wa Waluhya wameenda kule Western, wanakaa huko, wamesahau kuna Waluhya hapa. Ma MCAs Waluhya wasimame, wale mko hapa, kujani mbele. Hawa ndio ma MCAs wetu Waluhya. Waluhya tuko zaidi ya milioni 1 Prime Cabinet. Tunataka raundi hii 2027 tunataka MCAs Waluhya over 30 in Nairobi. So tunataka tuongeze. Tupigie ma MCA makofi. Kaeni chini. Tuko na MPs watatu. Nataka kushukuru MP wa hapa Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Amefanya kazi kubwa hapo Westlands. Tunamwombea Mungu amsaidie apate kiti ya gavana ya Bungoma. Wangapi wanaombea Tim Wanyonyi? Sasa hapo Westlands tunataka MP akuwe Mluhya. Alado akiongea hivyo wanasema ni mkabila, na Gachagua akiongea huko si mkabila, si mkabila, si mkabila. Hakuna mahali pa kukosa kuongea. Waluhya lazima tusikizwe, lazima pia si tuwe mahali. Prime Cabinet Secretary, kwa hiyo proposal ya Waisraeli, jaribu patie watatu waingie kwa serikali. Wao una uwezo tupatie Waisraeli kazi, tuone Waisraeli na kilemba hata kwa bunge, tuone Waisraeli kilemba kwa Senate, hata kwa parastatal. Kama kuna Wakorino kwa serikali, kwa nini Waisraeli wasikose? Kwa hivyo Prime Cabinet Secretary, una kazi ngumu. Najua muda imeepuka, IEBC imetangaza, lakini kwako tunakuomba Israel Church uangaliwe. Kwa hivyo next meeting ya kanisa, tuko na kanisa kama tatu mbele ambazo Prime Cabinet Secretary atakuja. Proposal ya pili ni kumwona rais. Hiyo mimi najua ukisema kesho wataingia na ngoma zao na gwaride zao waone rais, wampe hizo shida zao, kwa sababu wamekubali kuungana, wasaidiwe waende mahali. Kitu ya pili, Waluhya this time hapa Nairobi, Mheshimiwa Cabinet Secretary, tumepata mahali pa kukimbilia. Umetufungulia ofisi na sisi kuja kwako, na vile umetufungulia ofisi, sisi pia tutasimama na wewe, kwa sababu walio wengi wanakimbilia nyumbani. Na hapa Nairobi narudia kusema tuko na Waluhya zaidi ya milioni 1. Tunataka viti 6 za wabunge hapa Nairobi, tunataka viti 30 za MCAs hapa Nairobi, tunataka kiti ya gavana ya Wamwe Mluhya Nairobi. Hiyo tutabembelezana. Kwa hivyo kutoka hapa ujue sisi tumekupa mambo yetu kama Waluhya. Waluhya wako hapa, Waluhya moyo Murembe, Murembe gani? Sasa sisi Waluhya hakuna kuita mtu Mnyore, Wetu mkuu, vile nyinyi mko na wakuu wenu hapa, sisi tuna kiongozi wetu Musalia amekubali kufungulia mlango. Sisi tulikuwa tuna mtu, Raila ndiye alikuwa anaangalia mambo yetu, alipotuacha hatuna mtu. Sasa tuko na kiongozi wetu. Waluhya tuamuke, hakuna kupigia watu sukuti, tujipigie sukuti wenyewe. Tuko sawa sawa. Rais alisema Waluhya wanapiga sukuti kwa centers na hatuna kura. Muna kura ama hamuna? Tutapiga. Na sisi tumesema hapa Nairobi ni mundu kumundu, watajua hawajui. Hapa Nairobi tuko na Waluhya, tutapanga tupate viti. Jambo lingine kwa hii kanisa Israel, Mheshimiwa Musalia, na kuomba kwa unyenyekevu, hao wazee wamekaa hapo watano, rudisha amani kwao, hao watafurahi. Leta amani kwao, hao Israeli watafurahi. Hiyo ndio maombi yao. Na mimi nashukuru sana na follow mambo ya Mweresa profesa kwa mtandao. Nafurahi sana vile anatoa mambo kwa mtandao, na mmesikia hata kizungu yake ni kizungu ya Mwisraeli kweli, sio kizungu iko juu. Kwa hivyo Waisraeli si mmesoma, si Waisraeli mmesoma. Sasa msaidiwe na Musalia, hii usaidizi hao isichukue mwezi mmoja, ifanywe mara moja. Na sisi tumesema kama Waluhya venye Mudavadi amesema tusupport William Samoei Ruto two term, hiyo mwelekeo ndio sisi tutaenda. Hatutapiga Mluhya wetu ama kutukana mwingine, lakini sisi tunaheshimu kiongozi wetu. Wangapi wanafuata Musalia hapa? Basi nataka kuleta masisi ndio nimlete waziri. Masisi wote wakuje, Waluhya katika City Hall. Kujeni hapa.
Haya, sawa kabisa. Haya, watu watulie, mambo sawa. Mirembe, habari ya leo? Namsalimia kwa jina la Yesu. Hamjambo. Leo tuko kwa kanisa la Israeli Nineveh. Si namna hiyo? Tumekuja kufanya nini? Tumekuja kufanya nini? Kusikiza neno la Mwenyezi Mungu ambalo tumepata kutoka kwa Archbishop Mweresa wakiwa na wenzake bishops wote ambao wamesimama hapa. Kwa hivyo mimi nataka niheshimu sana kanisa, kwa sababu tukitoka hapa kuna nafasi ya siasa nyingi pale kando ambapo tutaongea mambo ya siasa. Lakini nataka nichukue fursa hii kutoa shukrani sana kwa viongozi wa kanisa la Israeli Nineveh, kwa sababu wakati tulikuwa tukizungumza na Mheshimiwa Aladwa na timu yake hapa Nairobi, tulikuwa na wazo kwamba Jumapili hii tutaenda kuabudu upande gani. Hawa viongozi wote kwa kauli moja wakasema tuende kwa kanisa tuungane na Israeli Nineveh. Mheshimiwa Aladwa and your team, asanteni sana for doing a very good job ya kutuleta pamoja. Jambo langu la pili, nataka sasa niseme nichukulie pahali Mweresa alizungumzia na vile mmezungumza na wale askofu wengine wamesimama hapa. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tunaelewana kabisa? Mimi nataka niwaombe hawa viongozi ambao wako hapa, ikiwa mumeona kwamba Israeli Church or denomination imekuwa ikipata upungufu wa heshima, ni kwa sababu watu walikuwa wametawanyika. Ikiwa mnataka heshima ya Israeli Nineveh Church, then you have no option but to unite and become one. Hiyo ndio njia ambayo itasaidia kanisa la Israeli. Yale ambayo tulipata tukaona kanisa kwa headquarters inabomolewa na nini, tafadhali tuachane na hayo maneno. Na mimi nataka niwaahidi kwamba tutaanza safari hiyo, na hiyo raundi nyingine ambayo tunakuja kwa kanisa, mimi nataka nije kwa kanisa kwa headquarters, wote wakiwa kitu kimoja. Msiponiona kwa headquarters, mjue hawajakuja pamoja. Mkiniona kwa headquarters, mtajua sasa wako kitu kimoja. Kwa hivyo mpira uko mikononi mwao, si namna hiyo? Unajua, kutawanyika na haswa kanisa likivunjika, ulimwengu utakuwa na shida nyingi sana. Kwa hivyo nataka niwaombe hawa, kabla sijaendelea na hotuba yangu, wale wanajua ni bishops hapa, tusimame kitu kimoja, tuseme kweli tumekuwa pamoja. Ni hawa hawa ndio viongozi, hawa ndio viongozi Mubarori Ibona bandi ni hawa eh? Mimi nataka niwaambie tumefanya kazi na hawa, tuzungumuze, nitawaalika tutakuja hata kwa ofisi tukunywe chai, tuzungumuze, mkutano mkubwa utengenezwe kule headquarters, mimi nitakuwa hapo, tuwe kitu kimoja. Sasa msijali, kuna mabadiliko nyingi.
Sana. Leo nataka tuzungumze kitaifa. 2000, 3000, nikamaliza constituency 17 hapa Nairobi. Na wakati huo watu wetu wa eneo ya magharibi walikuwa wanasema tunataka utuonyeshe mwongozo. Kwa hizo mikutano zote nikizungumza nao, na wengine wako hapa walikuja kwa hizo mikutano kutoka.